Bana, kama nilivyoambia, kwanza niseme asante sana, lakini kikubwa zaidi usiache kutazama Ndani ya Mtungi na usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Ndani ya Mtungi. Subscribe pale, alafu dondosha na like zako pale, tutaziona. Lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Kwa hivyo Ndani ya Mtungi ni TV pekee ambayo inakuletea habari zote za michezo na yani michezo, burudani na mambo mengine ya kadha kadha ya kitaifa na ya kimataifa. Karibuni sana.
Tena wazee wa Yanga wana umri wa kufa. Ni kweli mzee wangu?
Ni kweli, ni kweli.
Mtu anayekuangalia anapenda akusikize unaitwa nani na unapatikana wapi.
Mimi naitwa Kulwa Joseph, napatikana Mwanza Buzuruga, ni mshabiki wa Simba toka miaka ya nyuma, toka wakina Kibadeni, toka wakina Adam Sapu, wakina Sweni Ali, wakina Mlagi wa Kabange.
Sawa. Sawa.
Nilikuwa nashabikia Simba, naipenda Simba na mpaka sasa naipenda Simba, naishabikia Simba.
Mzee, unaweza ukatuambia leo kuna tukio gani nyie wana Mwanza, mashabiki wa Simba?
Sisi wana Mwanza tunashukuru Mungu, leo tumefikisha mwaka na tunafanya uchaguzi mkuu wa umoja wa Simba mpira Mwanza.
Leo ndo kuna uchaguzi.
Tuna uchaguzi mkuu.
Ndo uchaguzi mkuu. Ni maana yake leo ndo mkutano mkuu.
Ndio, leo ndio mkutano mkuu na pia tunachagua viongozi.
Unaweza labda, yani unajua umeanza kushabikia muda mrefu, unaweza ukaniambia kitu gani ambacho huwezi ukakisahau maishani mwako ambacho kilitokea Simba, kiwe kibaya au kiwe kizuri?
Kwa sababu sasa hivi mpira wa sasa na wa zamani ni tofauti.
Sawa.
Mpira wa zamani ulikuwa ni wa kujitoa kabisa. Binadamu, wachezaji wote walikuwa wanacheza kwa moyo, sasa hizi ni biashara. Kwa kweli mpira wa zamani na sasa ni tofauti. Mpira wa zamani ulikuwa unacheza kutokana wachezaji wanajitoa,
Unajitoa, yani ile unakupenda moyoni.
yani mapenzi yako moyoni kabisa. Ndio mpira ambao uliokuwepo. Sasa hivi mpira wetu ni wa kibiashara, ndio ulipo sasa hivi.
Mzee wangu, habari yako mzee wangu?
Naam, habari ni njema kabisa, niko vizuri.
Uko vizuri? Mtu anayekuangalia angependa kufahamu unaitwa nani na wewe ni mshabiki wa Simba toka mwaka gani?
Kwa majina mimi naitwa Simoni Mambia. Hapa niko hapa Buzuruga kwenye kikao cha mkutano mkuu wa washabiki wa Simba mkoa wa Mwanza. Mimi naipenda Simba na ni miaka mingi naipenda Simba. Kwa moyo wangu mimi mwenyewe niliamua kuipenda Simba na mpaka sasa naipenda Simba.
Unaweza ukatuambia kwamba mchezaji gani ambaye unamkumbuka ile miaka ya 70 si miaka ya 80 alikuwa anafanana na mchezaji wa kikosi cha sasa hivi?
Wachezaji ni wengi ambao naweza nikawakumbuka ya miaka hiyo. Sana kama washambuliaji nao wakumbuka wakina Emmanuel Gabriel. Nafikiri kwa sasa hivi siwezi nikaona wa kuwafananisha na wale labda kama hawa ambao wamekwisha pita kama wakina John Raphael Bocco wao yule ndio na, lakini kwa sasa hivi naweza nikatafuta tafuta hata pale Simba simuoni.
Sawa. Tunaendelea na mazungumzo na tunatembea mdogo mdogo kwenda kuwauliza wadau. Oya, twende kameramani wangu. Vipi? Upo? Mzee wangu, nina swali nataka nikuulize.
Naam. Jipya au la zamani?
Liwe jipya liwe la zamani, wanasema hivi kati ya Mohamed Zimbwe, Mohamed Shabalala na Kapombe, unaenda na nani?
Hebu rudia tena swali.
Kapombe na Mohamed Zimbwe.
Kwamba
Nani mchezaji wao bora pale?
mimi na Shabalala.
Shabalala.
Naam.
Kati ya Maloni na Inonga,
Wote wako sawa kwa sababu
nataka mchezaji mmoja tu.
wote wako sawa. Wote wako sawa kwa sababu mchezo wao ni mmoja.
Moses Phiri na Onana.
Mimi Moses Phiri. Moses Phiri.
Moses Phiri.
Jamani, huyu ni mzee wangu. Mtazamaji anayekuangalia kwenye YouTube yetu channel anapenda kufahamu unaitwa nani?
Naam. Mimi kwa jina naitwa Ali Mzee Nyembo.
Ali, nipe madini yako ya zamani. Najua umeanza kushabikia Simba zamani. Unakikumbuka kipi? Kiwe kibaya au kizuri ambacho huwezi kukisahau kwenye Simba?
Mimi nakikumbuka cha mwaka 68 wakina Alikajo, wakina Haji Leso, wakina Mustafa Choteka, wakina Barakajo, wakina Emmanuel nani Dubu, wote hao nawakumbuka mimi hao.
Kuna kale kamsemo kako unasemagaje? Ukisifia si kufanyagaje? Nibu nikumbushe. Una kamsemo unasemaga kwenye mkutano, tukiwa kwenye kikao unapenda kukamalizia. Unakasemaje?
Ukimsifia mwenye kukimbia, umsifie na anayemkimbiza.
Ukimsifia anayekimbia, msifie na anaye kukimbiza.
Naam.
Kwa hiyo tumtafute. Jamani, leo tutakula,
Tunakula, tutasaza
tutasaza. Tunavyojua Simba ni mla nyama, nyama zipo za kutosha, mnaniakisia za kutosha kabisa.
za kutosha kabisa, za kutosha kabisa.
Je,
Wewe unamaliza kuku 10
amna simalizi
basi, na nyama ng'ombe kilo 6 unamaliza?
mimi peke yangu siwezi.
Basi haina shida. Simba mla nyama tutamkabidhi nyama atakula.
Mtazamaji anayekuangalia angependa kufahamu jina lako, unaitwa nani bidada wewe, mama wa mapishi?
Naitwa Rehema Bahati.
Rehema Bahati.
Ndio.
Habahatishi huyu unavyojua.
Na sibahatishi, nabahatisha.
Ehe. Rehema, unaionaje Simba yako ya mwaka huu?
Simba mwaka huu, Simba naipenda, cha kwanza naipenda Simba yangu, unipige uniue, Simba sihami, na chama langu siliachi, na nalipenda sana. Mtoto akikunyea mkono utaukata?
Hawezi kukata.
Itabidi umrekebishe. Kwa hiyo Simba yetu tunaipenda, tutairekebisha, itarudi kuwa sawa
Ubingwa upo.
wa kutosha.
Robo finali tunatinga.
Tunaingia.
Robo finali tunaingia. Na kama huamini, tarehe Jumanne Wydad anakufa 2-0. Ni kweli?
Kweli.
Wydad atakufa.
Yaani kwa nini asife?
Ehe.
Yaani kwa gharama yoyote lazima Wydad afe hapa. Kwa gharama yoyote Wydad afe.
Yoyote lazima, kwa gharama yoyote lazima Wydad afe. Mama anasema malizia kabisa, nipe tambo zako.
Ndiyo. Yaani mimi ninachosema hivyo kwa nini?
Ehe.
Kikubwa kabisa cha kumfanya Wydad afe hapa ni ushirikiano wa wazee, viongozi pamoja na washabiki. Washabiki tukiendelea kuingia uwanjani tukaisapoti timu yetu, hakika ushabiki nani, hakika ushindi upo. Tena sio wa goli moja, goli zaidi ya moja.
Ni zaidi ya goli moja. Asante sana. Mbona wananikimbia? Oya, twende tu kameraman, nifuate tu. Nifuate. Takuja baadaye. Sungula anaitwa Sungula Mjanja aka Mwana Simba. Zima tu tupige story, pause tu. Itasikika hiyo sauti sasa. Tunaendelea na harakati zetu kama unavyowasikia wakina mama wanakuambia Wydad lazima afe. Na hapa tunakuja kumsikiza mzee wa mikakati. Mipango ipo ya kufa Wydad.
Mipango usiulize, mipango ipo vizuri na tayari tumeshajiandaa. E bana, ni bora tukose yote, lakini siku ya tarehe 19 ambayo ni siku ya Jumanne, wanasema afe kipa afe beki,
Wydad lazima afe.
atanyooka tu kwa namna yoyote ile. Yani hiyo haina shida brother.
Mtazamaji anayekuangalia angependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi kwa majina naitwa Sungura Omari, napatikana Buzuruga, ndio napokaa, lakini niwaambie wana Simba kwamba kwa siku ya tarehe 19, siku ya mechi, mashabiki wa Simba tutakuwa twende uwanjani tukijidai, kwa sababu ndio siku yetu tunaenda kufanya jambo likiwa liko vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, mnajua mambo yamepita ni mengi, lakini yale yapite na tuyaache kama yalivyo, tuangalie lilipo mbele yetu.
Sasa hivi timu yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu inacheza vizuri, japokuwa mbele kuna shida kidogo, lakini mwalimu nadhani atalifanyia kazi na tayari kishalifanyia kazi. Yaani kwa mimi ninavyokuambia, Mwarabu siku ya hiyo tarehe anakufa goli 3.
lazima afe, Mwarabu anakufa goli 3 na hataki kuongeza kingine, ni kuweka nukuta tu